Lakini kubwa tunaposema Rais Magufuli ametekeleza kwa kishindo, tunauona mfano wake, kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo. Na haya mambo mazuri ambayo mnayaona Bombo, sio Bombo peke yake, yako Simiyu, yako Katavi, yako Manyara, yako Geita, yako Mtwara, yako katika kila mkoa na katika kila halmashauri ya wilaya katika nchi yetu. Kwa hiyo kipekee na mimi kwa kweli kwa dhati kabisa nampongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi alivyoweka kipaumbele katika kuboresha huduma za afya, na kubwa ambalo Rais Magufuli amefanikiwa na hili ambalo tumekuwa tumeliongea, kuweka miundombinu, kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa, kujenga vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, zahanati. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kumwamini rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu dhamira yake ya kutaka kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii ikiwemo kuboresha huduma za afya inatoka moyoni. Hatukuyaona haya mambo kabla ya Magufuli, ila nafahamu changamoto bado ipo. Huduma za ICU zinapatikana kwa siku, ICU ni 50,000. Huduma za dialysis Tanga zinapatikana kwa siku 200,000 mpaka 230,000. Tuna huduma za EMD. Ili Watanzania waweze kufaidi matunda haya ya uwekezaji ambao Rais Magufuli ameufanya, ni lazima wajiunge na bima ya afya. Kwa hiyo pia kwenye ilani yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukurasa wa 138 tumeahidi endapo Watanzania wataendelea kumwamini Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi kuongoza, tutaimarisha mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa lengo la kuongeza idadi ya Watanzania. Hatuzungumzii CHF, tutaboresha CHF ili pia sasa kila Mtanzania mnyonge ambaye atachangia kidogo, lakini ataweza kupata huduma bora za afya sambamba na kuongeza watumishi pamoja na vifaa tiba vya kisasa.
Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa katika mkoa wetu wa Tanga. Maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 si ya reremama, ni maendeleo makubwa. Leo hii tunashuhudia moja ya jengo hili la Galanos, jengo ambalo la kihistoria, lilijengwa miaka hiyo, limekuwa na changamoto ya lifti tangu lifti iliyowekwa na mkoloni. Sasa kwa mara ya kwanza imebadilishwa, imewekwa lifti mbili mpya yenye thamani ya milioni 400. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa msaada mkubwa kwenye sekta ya afya, si kwa maana ya Tanzania peke yake, ya taifa, ya Tanga peke yake, lakini pia kwa taifa. Jana nilikuwa naangalia taarifa habari nikaona hospitali za rufaa mkoa wa Mara, Mtwara zimekamilika kwa kiwango kikubwa, lakini hata hii ya kwetu ambayo iko miaka mingi umeiboresha kwa kiwango kikubwa sana. Dialysis hatukuwa nayo, wagonjwa walikuwa wanasafiri kwenda mpaka Dar es Salaam au Kilimanjaro. Hapakuwa na maeneo muhimu kama x-ray pamoja na emergency, hapakuwa na ICU. Yote haya yamefanyika katika kipindi cha miaka 5. Lakini tumekuwa na tatizo kubwa la kuwa na center kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa. Tumekuwa tukilijadili tangu mimi nimeingia hapa mwaka 2016, tulikuwa na ahadi za kupewa baadhi ya vifaa ikiwa pamoja na CT scan, lakini tulikosa mara pa kuweka kwa sababu hatukuwa na center kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa. Kwa hiyo katika kipindi chako na kwa kushirikiana na kumkumbusha Mheshimiwa Rais umewezesha kuleta fedha zaidi ya milioni 600 ambazo jengo hilo limefikia floor ya tatu kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa hiyo tuna uhakika Diagnostic Center itakapokamilika, manake yale magonjwa ambayo tulikuwa tupate msaada au tiba kwa ajili ya uchunguzi, sasa tutapata uchunguzi ndani ya mkoa wetu.
Tunashukuru serikali kwa sababu imeweza kutusaidia. Kwanza tulikuwa tunapata shida katika kubeba wagonjwa kutoka ghorofa ya chini mpaka kwenda ghorofa ya pili, na sasa kwa sababu lift iliyokuwepo ilikuwa imeharibika kwa muda mrefu, lakini sasa tunashukuru tumeweza kupata lifti mbili katika jengo la Galanos ambayo itasaidia kubeba wagonjwa na kusaidia kupunguzia wauguzi wasipate shida katika kuwabeba wale wagonjwa. Na lifti hizi zote mbili zimewekwa na zimegharimu shilingi milioni 400. Vile vile tumeshirikiana na kampuni ya Demo ambayo elevator ambao ndio wameweka, watakuwa wanafanyia service kila mwezi kwa mwaka mzima.
Bila malipo, na baada ya pale, baada ya mwaka mmoja kupita, basi sisi tutakuwa tunafanya service kwa kuwaita kwa kugharamia, lakini kwa muda wa mwaka mmoja watafanya service kila mwezi kwa gharama zao.